Na mtazamaji, basi hapa NTV jioni tulikuahidi kwamba tutaichambua ripoti hiyo ya BBI na huenda kuongeza mamlaka ya ofisi ya rais kupitia mchakato wa BBI kukawa tishio katika uimarishaji wa mfumo wa ugatuzi humu nchini. Hayo ni kwa mujibu wa wachanganuzi wanaosema itakuwa bora zaidi iwapo mamlaka ya ofisi ya rais yatapunguzwa. Mwanahabari wetu Seth Olale anaangazia mapendekezo ya BBI kuhusu mamlaka ya rais.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Iwapo mswada wa marekebisho ya katiba kupitia mchakato wa BBI utapitishwa, basi rais ataongezewa mamlaka katika kuteua na kuachisha kazi waziri mkuu na manaibu wake wawili. Aidha, rais atakuwa na mamlaka ya kuwateua na kuachisha kazi mawaziri, mkuu wa sheria na makatibu wa wizara, uwezo unaotajwa kuwa tishio kwa uhuru wa maafisa hao na utendakazi serikalini.
Right to fire people at will, removing security of tenure, for instance, of the Attorney General, if I can say that.
Kuidhinishwa kwa katiba ya sasa mwaka 2010 kulitazamwa kama mojawapo ya njia za kuelekeza mamlaka kutoka kwa afisi ya rais hadi mashinani kupitia ugatuzi. Je, kuongezwa kwa mamlaka ya rais kutakuwa na athari gani kwa ugatuzi?
If you have got a powerful presidency, it means that in future elections, devolution will be undermined incredibly by anyone who is a president and would like to accumulate more powers. Everybody who is a governor or a senator, everybody would be wanting to become a president. When we thought we should be strengthening devolution so that we make the presidency less attractive.
Ingawa upanuzi wa usimamizi wa serikali kupitia kuwepo kwa afisi ya waziri mkuu unaungwa mkono, watakaosimamia nyadhifa hizo wafaa kuzingatia kwa kina mahitaji ya wananchi wa kawaida.
The aim of any particular constitution in our case should it be one to make the presidency less attractive compared to the posts of governor, the Senate and others. But maybe giving resources at that 5% of national revenue is a good step.
Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM.